Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladhi sakhkhara lana hadha wama kunna lahu muqrinina ila rabbina lamunqalibun. Leo kidogo tunachelewa kutoka, lakini sio mbaya kwa sababu natakiwa saa 7 ndio niwe Ubungo pale. Niko kuwaonyesha barabara bwana. Leo nipo kwenye hii barabara ya inaitwa Tungi Mji Mwema Road, sio Kisota Road, ni Tungi Mji Mwema Road hii. Kwa ina maana hii ni Tungi Road, inaenda kuungana na Mji Mwema Road. Hii barabara ni shortcut ni kufika Darajani na lami mpaka inaenda kuungana na lami nyingine. Najionea wenyewe iko ndani ya Kigamboni. Maeneo yetu ya kujidai, tulikochagua maisha yetu, tulipoanzisha familia zetu wengine. Mimi bwana, maisha yangu ya kifamilia yameanzia Kigamboni bwana. Japo niliishi sana Magomeni baada ya kumaliza la saba shule ya msingi kutoka kwa na mzee, nilikaa sana Magomeni kuanzia form 2 nafikiri form 2, ili niwe karibu na shule pale nirahisishie. Lakini swala zima la maisha na familia nilikuja kukaa Kigamboni, na ndio nilipoanzisha familia yangu baada ya kuoa. Kwa bwana, mimi watoto wangu wote wamekulia Kigamboni, nimezaa Kigamboni huko. Unapozungumzia Kigamboni bwana, mimi sasa hivi nina mwaka wa 10, kwa hiyo mimi ni mwana Kigamboni, sababu tayari kisheria nishaishi karibu miaka 10. Kwa kama ningekuwa niko Marekani sasa hivi tayari naomba uraia tena. Maana sikia kama Marekani bwana, ili upate uraia lazima uwe umeishi takriban miaka 10 pale USA. Bwana, mimi nishaishi Kigamboni miaka 10, kwa hiyo na mimi sasa hivi kama naenda kujisteti popote pale natakiwa nijisteti kama mimi nimjue, inawezekana hata mbunge wangu ni nani. Hapo tena imekuwaje tena hii gari? Imekuwaje hii gari hapa? Mchina imefeli nini gari yako hii? Wenzetu bwana wa China wameendelea, lakini maisha yao kiuhalisia yanafanana fanana tuna yetu, mengine tunawasingizia tu. Wameendelea ndio, lakini maisha ya mtu mmoja mmoja huko China naweza kusema yanalingana lingana tu na yetu, sawa sawa na Wahindi tu. Ukiwaona unaweza ukadhani wana hela, ila kiuhalisia maisha yao hayana tofauti sana na ya kwetu.
Kozi wako matajiri na nchi yao imeendelea kwa sababu watu wamewahi kuendelea, labda na malighafi kwao zipo tofauti na kwetu, na Mungu nao kawajalia. Na bwana, hivi haya mambo ya maisha haya ya duniani si nini, Mungu naye awe wanasema awe pia amewajalia. Sisi wenye imani japo hiyo kidogo, kwa kila tunaloliona tunaamini kwamba Mungu ndio ametujalia kuwa hivyo na si kwa ujanja wetu. Kwa hiyo hata hao Wahindi sijui wa nani ambao leo hii tunawaona wana maendeleo, ni Mungu kawajalia wawe hivyo, si kwa ujanja wao wala kwa mbinu zao, sababu alikuwa ashindwe sisi kutufanya wao na wao kuwa sisi, lakini Mungu alishapanga hivyo, ndio itakuwa hivyo. Kubwa tusipingane naye sana kwa kile ambacho tayari alishakileta na kukisema huu ndo muongozo, sababu ukitoa yeye kuwa ameshapanga iwe hivyo. Pia kuna chengine ambacho unaweza ukawa ana miongozo yake nayo kalishaitoa Mwenyezi Mungu, usipoifuata ukaenda tofauti utazidi kuharibu. Na pia still bado tuna nafasi ya kufanya mema zaidi ili Mungu akujalie, kwa sababu alishatoa pia hiyo miongozo. Kama wewe unataka kuwa hivi, fanya hivi. Kwa hiyo bado tupo kwenye, hatujachelewa, ni juhudi tu zinahitajika. Kwa pia pamoja na kupanga, tupangia tuwe hivi, pia tukionyesha juhudi katika mambo, haijalishi ni mambo gani. Sababu kuna wengine bwana anafanya juhudi kufanya madhambi, kwa Mungu naye sio hayataki, lakini ukishaungana na kufanya madhambi, na maana ushaingia upande wa Ibilisi, na Ibilisi Mungu alishamwahidi watakao kuwa wanataka kwenda tofauti, yeye ataungana nao na atawapoteza zaidi. Kwa hiyo usishangae leo hii kuona mtu anafanya madhambi alafu bado mambo yake mazuri, huyo anasaidiwa na wala sio yeye kama yeye. Na muda Ibilisi anamsaidia. Kwa kama alikuwa hana hela na kashaingia huko, kwa sababu tayari anasaidiwa na Ibilisi, atakuwa tu hela zitapatikana na mauchafu ataendelea kuyafanya mengi. Na pia ukienda upande wa Mungu kuomba, naye pia hayuko mbali na wewe, utakuwa uko upande sahihi na utapata kile unachokiomba. Kikubwa usikate tamaa na uwe ni muombaji kweli kweli, maana sio mchezo mchezo yani, kwa sababu hata hao wanaomba mabaya wanafanya kweli kweli yani. Na hiyo bwana, tuzidi kumuomba Mungu ili kufikia malengo yetu, ila pia tusisahau tu tunapomuomba Mungu akupe kile unachostahili, asikupe tu kama unavyotaka wewe, sababu unavyotaka wewe ni vikubwa sana. Naweza ukapewa alafu ikawa ni shida nyingine umepewa. Una mali alafu inakutesa. Nayo mifano mingi ya watu Mungu awajalia mali, lakini hizo hizo mali zinawatesa kweli. Tujitahidi kumwomba Mungu Atupe vile ambavyo tutaviweza na kuvimudu, asitupe tu tunavyohitaji. Hii ni darajani bwana. Yeah. Joto ni kali bwana. Mimi leo nimeamua kuachana kabisa na lile koti, maana ukifika unakuwa umeloa jasho, yaani joto ni kali kinoma. Temperature uhalisia iko kwenye 34 huko. Jumapili fulani tulivu kabisa, foleni hamna leo, sio kama jana. Jana bwana ilikuwa si mchezo, si mida kama hii, si usiku, ilikuwa ni foleni kubwa.
Stadium, Benjamin Mkapa Stadium.
Kwa leo elini kana muda mwingine.